2025. Wakenya, foreign nations wasikuje kutukandamiza. Foreign people wasikam kuteka nyara area yetu. Unajua Bible inasemanga, do not let, God alikuwa anaambia the Israelites, don't let the foreigners be above you. Anajua kwa nini ana mean hivyo. Saa hizi Kenya tunasemanga kwamba 85% ni Christians. Hizo zingine tunashare among Buddhists, Wahindi na Waislamu, the 15%. Otherwise tungetaka tungewafurusha out of Kenya, but we are Christians and kile ambacho Yesu Kristo alituambia, the greatest commandment is love. Kwa nini nasema tusiallow foreigners? Angalia jiji kuu Nairobi, wameshika sekta ya biashara. Angalia Mombasa, ni Waarabu, Wahindi. Angalia Kisumu, angalia towns zote, hata hapa Narok niko, Wahindi wako, Waislamu wako, misikiti na shrines kila mahali. Sikatai, sisi wote ni viumbe za Mungu. You guys, kwanza mnajua Kenya ina happen Tanzania, hata kama ni wadogo wetu. Hizi vitu tusiziangaliange tu hivi kama watu hawana macho. Unajua Mungu alikuwa anasema watakuwa na macho lakini hawaoni, masikio na hawasikii. Tafadhali hebu tusikie. The richest people in East Africa, ukiangalia the richest people in Tanzania, kwa top 10 tu, 8 out of 10 ni Wahindi. Kama hakuna cha kukosea. Yaani Kenya pia hii yenye tunasemanga sisi ni wakabila, sijui mi ni Mkikuyu, mi ni Mkisii, mi ni Mkale, kwa top 20 richest Wahindi wame take over na Wahindi na Muslim. In fact Wahindi ndio sana. They run companies and factories. Wahindi ndio wanaandika Wakenya biashara. Kenyans pale Eastleigh Nairobi, preacher mhubiri anapigwa vita, anasukumwa kwa mtaro. Na hii ni area yetu Kenya yenye 85% si ni Christians. Hata afadhali Tanzania kwenye tunaweza sema ni 75 alafu 25 ni Muslim, 75% Christian. Lakini ona Tanzania, si Mama Samia amewakalia. Na ujue anapushiwa na kusukumwa na the people from the Middle East, the UAE and wherever. Africa, Kenya sisi ndio tumekuanga tegemeo. Kwa maana sisi ndio tuko, Mungu ako na sisi juu kama Christian kweli we are true followers of Christ. Si God ako na sisi. But juu South Africa yenyewe wako juu, wako mbele, but wako mixed vibaya sana. All races ziko SA. Nigeria ni half, ni 50-50 Muslim and North Africa yote ni Islam. I'm not being racist, I'm not speaking out of hate. I am a Christ follower and I believe in love. Kenyans, tutaallow hii? Where are these elected Christian MPs, presidents, leaders in Kenyan position? Naongea sasa tuko 2025. Where are they? Tunasema sisi ni Wakristo. Mbona tu allow foreigners to be above we? Tukiangalia in the top richest, Wahindi na Waislamu. East Africa, unajua Kenya na TZ sisi ndio East Africa. Rwanda hizo ni zingine na Congo. Na Somalia na Ethiopia hao ni others. We are the main East Africa, Uganda, Kenya and TZ, Rwanda and Burundi. But you can see the way they have dominated. Wametoka kwa continent zao huko hivyo. I'm not speaking out of hate. I'm just speaking the reality. Wametoka Asia. Wamejaa hapa na wanataka kutawala Kenya. Tusikubali. Tuache Ukikuyu mingi na Umasai na Ukale na Ukisii na Uluya. Hebu tukue united. Mimi nataka nikue, yani hebu angalia Nairobi CBD, kuna Jamia Mosque, kuna mosque ngapi? Moja pale Kamukunji. Yani na hata hakuna dalili ya kubomolewa, hata kama wanataka kubomoa church ya Pastor Ng'ang'a ati wanasema maybe ni ya mabati ati sijui ni land ya government. You people can't be serious. Tuko na a Christian led government, lakini tunapiga Watumishi wa Mungu, hao kama hata kama tunasema ni uongo, nani wa ukweli amesimama? Singasha amekuwa hapo. Church ya CBD peke yake ile yenye si ya kukomboa, ati ya kukomboa kwa building ni ya Pastor Pius Muiru, House of Miracle. Nini? Maximum Miracle. Guys, Kenya. Waislamu wasikuje kuturule. Wako na Somalia na Ethiopia na huko Middle East. Wahindi wasikamu huku watu watushinde ati waanze watu nini? Watukalie. Please Kenyans, tuache ujinga mingi ya ukabila. Na tujue sisi ni kina nani. Isilisa hii Nairobi ni Islam wamejaa, na si ati nasema hivi nisemeni kwa huku ni kwetu. Hata kama mmekaa hapo tumewaruhusu, otherwise tunaweza wafurusha anytime, but we are people of love. We know in northeast Kenya it is the Muslim, but hiyo ni area yetu Kenya. We will do it with it whatever we want, but we are people of love, ndio maana tumewa include as Kenyans. I know kina Joho and the Abdulnasir, they are Islam, and I'm not speaking bad ndio mwanze kufikiria nini. We are all Kenyans, but come easy Kenyans, Christians, stand up. CBD narudia Nairobi, jiji kuu, wana buy my building. Saa hii kwenda kurent building ati unaweka church ni ngumu. Saa hii Ng'ang'a ndio wanatry kumfurusha. Bala wa improve ajenge ao moja ya kukaa miaka nenda miaka rudi ya mawe. Bala tumsupport ajenge church moja ya mawe, place yenye ako iko very nice smart. Jamia Mosque imejengwa ya mawe. Muslim ukienda Friday hivi wanakuanga wamejaa siku za sherehe zao. Yani hata hiyo place unaweza sema yani hauwezi enda hata kupark gari yako ati wewe no. Ni vile wamejaa. Kuna ingine ya Koja Mosque, kuna ingine 3 Kenyans. We can't allow this. Wanapiga, hawa ni watu wanacheza silently. Sasa kwa government wameshikilia wakiingiza watu wao. The borders are where our lovely Christian president, His Excellency William Ruto, please have mercy on the Kenyan land people. Be a true God servant, a man after God's heart. Please, you only have 2 1 here. Hata kama God atakupea grace ya kwenda 2 terms, mi najua ni ngumu, haiwezekani. Cause sisi hatukai tungoje tuone ukiendelea na uweki haki. No, as long as utaweka haki, mimi hata nitasema Matiang'i, we rudi America ufanye kazi ya World Bank. Nitasema Kalonzo, achia Mr. President amalize juu anafanya haki. Please Kenyans, mi narudia, the richest people na wanabuy in every town, urban center of Kenya wamejaa Indians, Muslims, sahi Chinese wameingia. You know, you can't let people who are not even believers of Jesus Christ wakuje area yetu. Mi narudia, si huku tuko 85%, hata hiyo 15% sijui na wachia nini. Tanzania tunaweza kubali juu ni 60-50, Christian 60, na Wakristo mnakaliwa aje TZ? Alafu si mtu anawapea haki. You know, Kenyans tumakinike bana. Wasianze in 20 years time. I want you leaders, Christian leaders, please. My MPs msiende pale, nyinyi si Waislamu, nyinyi si Wahindi, na hamuyuko Christ like, please. Our lovely president, the current. Msiende tuko ni chuki chuki mingi za who will rule for the longest, who will what. No. Kuna vitu za kuangalia. Kenyans, vijana, msilalishe. Hatutaandikwa na Wahindi siku zote. Tujiandike mabiashara, tukue mabilionea pia sisi, please. 21st century hatutakuja kubebwa bebwa hapa hivi less. Afrika mzima ni Kenya, sisi tumesimama kama a Christian nation. Juu all the major African countries nikimention ni South Africa, hao wako with all races. Christians unaweza pata ni 45. Ukienda Egypt ni a Islam country. Ukienda Nigeria ni 50-50 ama ni 60-50. Kenya sisi ndio tuko 85. So let's embrace love as we take control of our East Africa. Si Africa, Tanzania, mi nakwambia any leader who is not Christ-like hapa East Africa hautoboi.
Mi nakwambia Mama Suluhu, wacha venye ulijiapisha, hautoboi, hautoboi. Ruto, if you are not doing, our lovely president, if you are not doing justice, hautoboi. And whoever wicked leader is in Kenya, in East Africa, I tell you, mimi nasema tena, nasema tena, hautoboi. In Jesus Christ's name.